Nitakuuliza mambo mawili Zungu. Kwanza utusaidie hapa. Baada ya video ambayo imepostiwa kwa kasi sana mwishoni mwa wiki hii ikionyesha kijana wa Kitanzania akiwa anashikiliwa na wanajeshi wa Hamas na hatimaye kuweza kumuua. Huyu ni yupi? Ni yule ambaye amekwisha zikwa au la?
Hapana, huyu ni Molel.
Ni yule wa pili.
Ni ule wa pili ambaye taarifa zake ndo zilitoka kama siku 5-6 zilizopita kwa Wizara ya Mambo ya Nje kwamba ameuawa na kundi la Hamas mara baada ya kushikiliwa mateka.
Ni yule wa pili.
Ndio video yake imeweza kusambaa hivi majuzi.
Mimi huwa napenda kusoma comments Big Daddy. Na kwenye comments za Watanzania walio wengi walioko ndani na nje ya nchi, kwa namna moja ama nyingine ukiwaangalia Hamas na ukimwangalia Israel utauona ukubwa wa Israel na Hamas utawaona kwenye eneo lako kulingana na udogo wao. Na kwa kiasi kikubwa tangia vita imeanza, Watanzania wengi ni kama walikuwa wanawaonea huruma Hamas kwa kuonyesha kwamba ni kama ni taifa dogo linaloonewa. Lakini mara baada ya ile video huruma ya Watanzania imepotea. Wanazungumza tofauti kabisa.
Na ndio maana naona hii style anaitumia sana Israeli sasa hivi ya kutoonesha sana vitu vingi vinavyoendelea kwenye maeneo. Hata wakati mwingine umeona hata wakati anakuonesha andaki lile anaonesha mwanzo tu, hakuoneshi ndani. Hizi mitandao ya kijamii inaleta taarifa ambayo wakati mwingine inaweza ikabadilisha upepo sana. Dunia sasa hivi imekuwa ikihamishwa sana na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wako upande wa Hamas ni kwa sababu walikuwa wanaliangalia kama taifa. Lakini kilichotokea kwa Mtanzania sasa, ile tunakuja kwenye habari tunasema ni proximity. Watanzania sasa wameihamishia kwenye mikono yao
Alafu imekuwa kama ni imekuwa personal, watu wana yeah.
personal sasa kwamba hivi ina maana kumbe mwenzetu katendewa hivi. Kwa hiyo wanaanza kufeel kwamba ina maana inawezekana hasira ya Israel dhidi ya Hamas imetokana na vitu vya namna hii.
Hivi
Wameuona ni kama ni unyama hivi ambao kwa sababu imefanywa kwa mtu ambaye tunamfahamu, ni ndugu yetu, ndio maana umeona kwenye mitandao ya kijamii vitu vimebadilika sana. Na utaona Ukraine mikasa ya namna hii hairipotiwi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hii ni mikasa ambayo huwa inaongeza moto kwenye vita.
Kabisa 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 kabisa.
Yeah.
Na hata kwenye michezo tunashauriwa sana sisi tukiwa tunashoot wakina Tami wanatakiwa wafahamu ili pia na wanaamini wanafahamu. Imekitokea tukio ambalo si la kimichezo ndani ya wale wanaocheza, ukilirejea kwenye zile screen za uwanjani zinaweza zikasababisha balaa.
Ingawa ni sawa kabisa ambavyo amezungumza Big Daddy, lakini bado kuna baadhi ya maswali ambayo ni ya kujiuliza kulingana na situation. Kwanza kabisa kwa mujibu wa ile video sasa ukijaribu kuiangalia inaonekana ya kwamba kwanza wanaongea lugha ambazo hawaelewani, lakini inaonekana ya kwamba hakuna utambulisho wowote ambao marehemu alikuwa nao, kwa maana ya kwamba labda kujaribu kuonyesha kitambulisho. Lakini cha tatu ambacho pengine hata ukijaribu kuangalia kwenye comment watu wanazungumza ni aina ya bukta ambayo alikuwa ameivaa Bwana Molel ambaye sasa hivi ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema. Ilikuwa ni bukta ya kijeshi ambayo ukiangalia zile
Hata huku kwenye maduka zinauzwa Zungu.
ya sure. Sasa
Inafanana na mavazi ya wanajeshi.
nachojaribu kumaanisha ni kwamba huenda kitu kingine ambacho kimesababisha yale ni aina ya mazingira ambayo alikuwepo na aina ya situation. Tunafahamu jinsi ambavyo Hamas wana ugomvi na wanachukia chochote kile cha Kimarekani, na hata hii vita hii ya Israel pamoja na Palestina, ziko ripoti ambazo zinasema kuna mamluki wa vita ambao wanapigana. Kwa hiyo ninachojaribu kumaanisha ni kwamba huenda pia Hamas wale ambao walikuwepo pale huenda walimfikiria labda ni mmoja kati ya wale, lakini ni kimakosa, kwa sababu wako mateka wengine ambao walipelekwa Gaza ambao ndo mpaka hivi sasa Israel wanapambana kuweza kuwakomboa, ambao wengine ni Waisrael na wengine ni mateka kutoka kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo najaribu kuangalia pia kitu kingine, labda huenda mazingira ya tukio jinsi ambavyo lilikuwa.